Leo nataka kuonyesha sasa faida ya kuja Canada kama permanent resident. Faida yake iko hapa. Watu wanakudanganya, nakwambia oh, kuja Canada kama sijui kuje kama visitor, ukifika Canada utabadilisha kesi, oh sijui utatupa passport, ujitangaze wewe ni mkimbizi, upewe nafasi. My friend, usidanganywe, usikubali kuanguka kwenye hiyo mtego. Hii ndio faida ya kuja Canada kama permanent resident. Hii hapa ni kadi yangu ya permanent resident. Lazima naona bado ni mpya, naibandua hapa hivi, inatoka hapa hapo hivyo. So kadi ni hii hapa, nitaificha ficha kidogo kwa sababu za kiusalama. Picha yangu hii hapa, nadhani unaniona vizuri, mimi huyo hapa. Haya, hiyo ni yangu hapa hivi. Hii ni ya mwanangu, hii hapa, unaona eh? Nikuonyeshe kama kuja Canada kama permanent resident kuna faida. Hii hapa ni ya mwanangu mwingine, na hii hapa ni ya mke wangu Mama Denise, nadhani mnamuona hii hapa. So kadi zetu ine hizi hapa, hizi hapa, nadhani mnaziona. Jaribu kuzificha ficha hivi kwa sababu ya kiusalama. Mnaziona kadi ine. Afu faida yake haijaishia hapo. Ukishapata hii permanent resident hii hapa, hapa una uwezo haki zote za raia wa Canada. Haki ambayo huna ni ya kupiga kura na kupigiwa kura, yaani huwezi kuvote wala kuvie for any seat hapo peke yake kwa miaka 3. Baada ya miaka 3 utakuwa Canadian citizen, utakuwa na haki zote sasa. Lakini pia ukishakuwa permanent resident unakuwa na haki hii hapa, hizi hapa pia. Hizi zinaitwa RAMQ. Sisi tunaziita RAMQ huku Quebec, lakini ni health insurance ama assurance maladie. Ukishapata hizi, hii moja yangu, mbili, tatu, nne, tuko wanne kwa familia yangu. Ukishapata hizi, wewe unakuwa vizuri. Ukiwa na shida yoyote ya kiafya, matibabu unafanyiwa free of charge, hata yawe matibabu yani inayohitaji gharama kiasi gani, hata mamilioni ya pesa, inafanyika bure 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 bure, kwa sababu uko na assurance maladie. Kwa hivyo mtu asikudanganye. Nataka kwenye hii video hii hapa nikuelekeze vizuri, tuende pamoja na wewe hadi mwisho wake, nikuambie faida za kuja Canada kama permanent resident, vile mimi nitakusaidia kuja Canada kama permanent resident, lakini pia nikuoneshe madhara ya kukuja Canada na ile mpango ambao mnashauriwa na YouTuber ambao hawana ufahamu wowote kwa mambo ya uhamiaji Canada, immigration Canada, wanaokuambia ukuje na visitor visa afu ufike Canada ubadilishe. Kwa wengine inaweza kuwaendea vizuri, lakini kwa baadhi na watu wengi zaidi huwa inawaendea vibaya na unajiharibia kabisa maisha yako yote. Ukitaka kujua, afu nitakuelekeza kuna nchi Afrika pale pale ndani ya East Africa, kuna nchi ambazo ukiwa raia wa hiyo nchi na ukuje na visitor visa Canada, una nafasi kubwa sana ya kukubaliwa kuwa mkimbizi, yani asylum seeker ama demandeur d'asile kwa Kifaransa. Lakini pale pale pia East Africa kuna nchi ambazo ukitoka ndani ukuje Canada na visitor visa, afu ufiki hapa useme ya kuwa wewe ni mkimbizi, labda una face vitu vyovyote, iwe ni mambo ya LGBTQ ama iwe ni mambo ya usalama, unafuatwa, maisha yako yako hatarini. Kuna nchi hata ukitoka ndani uje useme umetokea kule, sasa wewe ni visitor umefika Canada, hutarudi kwa sababu maisha yako yako hatarini, watakurudisha. Nitakwambia listi ya nchi ambazo zinafaidi na zile ambazo hazifaidi. Kwa hivyo stay tuned. Ukiwa na swali kama kawaida niandikie kupitia comment section, lakini pia kumbuka ya kuwa naendelea na program ya kusaidia wale ambao wanataka kuja Canada. Yote tunayoongea kupitia video hii hapa. Stay tuned, usiondoke. Niulize swali lolote kupitia comment section, mimi nitakuwa na kujibu. Twende kazi. Yes, jinsi nilivyosema ya kuwa YouTuber wengi wanakushauri ukuje Canada kama visitor, kutumia visitor visa, afu ukifika kwenye airport uchane, urarue passport yako ama uichane chane ama uiache pale, uambie ya kuwa sitarudi tena Afrika kwa sababu Utatoa sababu zako ambazo uko nazo. Lakini kama nilivyokuambia, ushauri huo unaweza kuwa ushauri mgumu na yanaweza kuwa maamuzi mabaya zaidi ambayo unaweza kuwa umewahi kufanya kwa maisha yako. Kwa sababu gani? Iko hivi, iko mara mbili. Kama nilivyosema ya kuwa nitakwambia nchi ambazo Canada inapatia kipaumbele kwa watu ambao wanatafuta asylum, ambao wanaitwa asylum seeker ama refugee ambao wanatafuta protection Canada, ama demandeur d'asile, wale ambao wanaomba nafasi ya kuwa wakimbizi Canada. Kuna nchi ambazo zinakubalika na kuna nchi ambazo hazikubaliki. Nitakwambia list ya hizo nchi kwenye hii video. Lakini pia nitakwambia zingine faida kama 7 hivi za kuja Canada kama permanent resident. Na nitakuonyesha program ambazo ni rahisi sana na unaweza kuzitumia kuja Canada kama permanent resident. Kwa hivyo tuendelee tuangalie kwanza, acha nikupatie kwanza faida za kuja na hii visitor visa na vile ambavyo unaweza kufanyikiwa kama mambo yako yatakuendea sawa. Ukija na visitor visa Canada kwa lengo la kuja kubakia, umezamiria labda unakuja Canada, utafika Canada, utafanya utakayoyafanya vile unavyojua wewe, afu utakatalia Canada. Kwa bahati nzuri unaweza kuruhusiwa kutoka airport, lakini kwa bahati mbaya hapo hapo airport unaweza kurudishwa ndani ya nchi yako. Lakini ukiruhusiwa kuingia Canada, unaweza kupewa nafasi ya kukaa Canada kwa miezi kadhaa, hata mwaka ama siku kadhaa, kesi yako ikiwa inashughulikiwa. Ukikubaliwa, unaweza kuproceed na kupewa nafasi ya kuwa muombaji hifadhi. Hautapewa immediately permanent resident, lakini itachukua muda, utakuwa asylum seeker kwa muda fulani ukichunguzwa, ama utakuwa demandeur d'asile kwa pour un certain periode, wakati watakuwa wanakufanyia investigation wakikuchunguza. Ukikubalika sawa, ukikataliwa sawa, hakuna guarantee. Wacha nikuonyeshe sasa madhara yake sasa endapo utakataliwa, kile ambacho kinaweza kukutokea. Yes. Kama utakataliwa permanent, utakataliwa asylum seeker yako ama demandeur d'asile yako, kama itakataliwa, kitu ambacho kitafanyika, unaweza kufukuzwa. Sawa? Nikusomee kwanza kisi serikali inasema. Si njia salama wala ya kudumu. Asylum anaweza kukubaliwa ama kukataliwa. Hiyo ni moja. Inasema hivi, ukikataliwa lazima urudi nyumbani au uweke kwenye program ya deportation order. Yaani unaweza kuweka kwenye deportation order. Unaweza kudeportiwa. Na unajua madhara ya kudeportiwa kutoka kwenye nchi moja ama nyingine. Madhara yake ya pili, another bad effect ya hii kukuja na asylum seeker yako ikataliwe, inavunja nia ya awali ya visa yako. Visitor visa haikukusudiwa kutumika kwa asylum seeker. Yaani inaonyesha kuwa wewe uliomba nia ya kuja kama visitor, lakini nia yako ilikuwa kuja kuomba asylum seeker. Kwa hivyo tayari uaminifu wako utakuwa unavunjika. Hii inaweza kuathiri future visa applications kwa wingi, yani inamaanisha inaweza kuathiri future applications zako. Kama kwa nchi ya Canada ni marufuku, hautawahi pata visa tena. Marekani USA hautawahi pata visa tena. UK United Kingdom Uingereza hautaipata visa tena. Lakini Schengen ni zile nchi za muungano wa Ulaya, European Union ama Union Europeenne, ikiwemo Ufaransa, Ubelgiji, German, Sweden na nchi zingine zote kule, hutawahi pata visa ya kule. Kwa hivyo utakuwa umejiharibia pakubwa sana. Tatu, hakuna uhakika wa kupata PR. Yaani hata ukiingia hapa Kwa hiyo njia hauna uhakika kwamba unaweza kupata permanent resident ya Canada. Watu wengi hukaa miaka mingi bila status ya kudumu. Yaani unaweza fanikiwa kuingia Canada ukahepa hepa vile utaweza kuhepa, lakini utakuwa na maisha magumu kwa sababu hautawahi kupata PR. Nitakwambia faida za PR na kwa nini unafaa kuipata, haufai kujiweka kwenye hatari ya kuikosa. Ine, unaishi maisha magumu ya kusubiri. Huwezi kusafiri nje ya Canada, huwezi kuleta familia yako kwa urahisi. Yaani utakaa tu hapa kwenye maisha ya wasiwasi, huwezi kutoka ndani ya Canada. Hautarudia tena Kenya kwa sababu sumerarua passport ama Tanzania ama nyumbani ama Kongo ama Burundi. Ulichana chana passport yako airport. Sasa hauwezi kurudi nyumbani, huwezi kufanya chochote, unapotelea huku na hautafanya pia kazi kwa sababu hauna vibali vya kazi. Afu tano, madhara yake ya kisheria sasa. Ukiomba asylum kwa sababu zisizo halali, mfano umekuja kutafuta kazi, hilo si tishio la kusema kwamba ni tishio la maisha eti nilikosa kazi nikaamua kukuja kwenye hiyo mpango. Hiyo sio tishio, inaweza kuletea shida. Unaweza kupoteza uaminifu wa kiserikali. Yaani hata serikali yako ya Kenya ama ya Tanzania ama ya Kongo ama ya Burundi ama ya South Africa haiwezi kukuamini. Kwa sababu gani? Wewe ni mwongo, umedanganya sababu za kuja Canada. Canada na nchi zingine zote hazitakuelewa. Kwa hivyo ni hatari sana kukuja Canada kama visitor, lakini kwa nia ya kuja kutafuta kazi ama kutafuta permanent resident. Kumbe ufanye nini? Kuja Canada kama permanent resident kuna faida nyingi sana. Unakuja Canada kwa njia halali ya kudumu kupitia program kama hizi. Ni program ambazo zinaweza kukuleta sa Canada kama permanent resident ama resident permanent. Express Entry ama Entrée Express inaweza kukuleta. Provincial Nominees Program ama nomination provinciale kwa Kifaransa PNP, unaweza kuja na hiyo program. Atlantic Immigration Program ama Programme d'Immigration d'Atlantique AIP. Hii nimekuwa nikiitangaza kila siku. Ni program ambayo ni halali na inakusaidia kuja Canada kama permanent resident kama umekizi vigezo. Vigezo nishavisema sana. Ama family sponsorship. Familia pia inaweza kukusponsor, kanisa inaweza kukusponsor, group of five ama G5 wanaweza kukusponsor ukakuja, rafiki yako any permanent resident wa Canada ama citizen wa Canada anaweza kukusponsor na wewe ukaja Canada kama permanent resident. Na mimi vile nawasaidia kupitia program ambazo niliwaambia nawasaidia, ambayo naweza kukusaidia kupitia program ya Express Entry kama uko vizuri kwenye elimu, elimu yako ni ya juu. Naweza kukusaidia pia kwa Provincial Nominees PNP kama agent wako, naweza kukusaidia kwa Atlantic Immigration Program. Hii naifanya, nasaidia wengi kutafuta kazi na kutafuta jinsi ya kukuja. Family sponsorship zinafanyika sana, na hii pia refugee resettlement kutoka kwa mashirika kwa serikali ya Canada ama mashirika kama UNHCR ama referral za mashirika mengine kama HIAS, Refugee Point, Talent Beyond Borders na nyingine nyingi sana ambazo zinasaidia wakimbizi kutoka kwenye makambi na wale urban refugee ambao wanaishi kwenye matauni makubwa makubwa kule kwetu East Africa. Kwa hivyo unaweza kukuja Canada kupitia njia hizo. Nilikwambia nitakwambia faida zingine za kuja Canada kama permanent resident. 7. Kabla sijakwambia hizi faida, no. Acha nianze kukwambia faida afu nikutajie nchi sasa ambazo wewe uangalie kama uko kwenye hiyo nchi ama hauko kwenye hiyo nchi. Nchi ambazo zinakubalika na zile ambazo hazikubaliki. Unaweza kuja na visitor visa yako ukabahatika kukaa Canada na ukapata permanent resident ama unaweza kukosa. Kwa hivyo acha nikwambie kwanza faida zingine 7 za kuja Canada kama permanent resident. Utakuwa na hakika ya kukaa na kufanya kazi popote bila kikomo. Yaani hauna limit ya kazi, hauna limit ya mahali pa kuishi. Utaishi kila mahali ambapo unataka. Tu peux travailler un peu partout au Canada. Hiyo ni Kifaransa.
Unaweza kufanya kazi yoyote kuanzia biashara, kuanzisha biashara au kusoma popote. Umesikia? Unaweza you can do anything, start business, kufanya kazi, yani kila kitu unaweza. Tatu, watoto wako wanasoma bure kwenye public schools. Yani watoto wako watasoma kwenye kwa Kifaransa tunasema vos enfants watapata nafasi ya kusoma ku maécole publique kubure bila kulipa pesa yoyote. Ine, unapata full health coverage ya mkoa unaoishi. Kwa mfano mimi naishi Quebec, niko na Rameki ambayo ni programu ya assurance maladie ama ni health insurance, lakini pia Ontario wako na yao inaitwa OHIP na zingine nyingi. Kwenye kila province kuna health insurance yao. Tano, unaweza kusafiri nje na kurudi Canada bila shida kwa kadi yako ya PR, ile kadi ambayo nilikuonyesha mwanzo wa hii video. Kadi peke yake, sihitaji passport. Kadi peke yake ndio Wamarekani wanaita green card, lakini sisi hapa inaitwa PR, permanent resident card. Naweza kusafiri kwenda Afrika, kwenda Amerika, kwenda mahali popote bila tatizo yoyote na nikarudi tena Canada. Sita, unaweza kuleta familia yako kwa urahisi, spouse na watoto. Hii nawaambia kwa wale ambao nawasaidia na wanaelewa kwamba nimewaambia ukikuja na mpango wa permanent resident, baada hata ya muda wowote, within zero time, bora tu umeshaingia Canada, unaweza kuleta mke wako pamoja na watoto ama mume wako pamoja na watoto ambao utakuwa umewacha, bora tu wawe chini ya miaka 22. Saba, baada ya miaka 3 ama 5 unaweza kuomba uraia wa Canada, citizenship. Yani after kukaa hapa 3 to 5 years una haki ya kuwa citizen, unaweza kuomba nationalité. Après avoir resté au Canada pendant 3 à 5 ans, vous pouvez maintenant faire votre demande de nationalité na unakuwa citoyen canadien, yani unakuwa Canadian citizen. Hizo ni faida saba. Kama nilivyosema, condition zake nishawaambia, na wale ambao wanataka kujua mengi zaidi na vile naweza kuwasaidia, unaweza kuni contact kupitia email address yetu ambayo ni canada.lezatv@gmail.com. Wafaransa walisema hawaelewi dot, maanake ni canada.lezatv@gmail.com. Mtanielewa kidogo Wafaransa wenzangu. Ya, kama nilivyosema ya kuwa kuna baadhi ya nchi ambazo ukitoka hizo nchi umekuja hapa Canada na visitor visa, unaweza kupata nafasi ya kukubaliwa kuwa asylum seeker au ama demandeur d'asile kwa Kifaransa. Hizo nchi ni nchi zifuatazo, nitakusomea. Sudan, Southern Sudan, wao wana vita vya wenyewe kwa wenyewe kule. Somalia, ugaidi, vita, ukosefu wa serikali imara. Kwa hivyo hizo ndio reason zinasababisha wanakubali hizi nchi. Kuna DRC Congo, ukosefu wa usalama mashariki mwa nchi, yani vita vya makundi ya waasi. Ni wenyewe mnaelewa vita zinaendelea Congo za M23. Kwa hivyo Wakongolizi hata akikuja, hata akikosea, akona high chances za kutokurudishwa nyumbani. Eritrea, Ethiopia, Cameroon, Mali, Burkina Faso, Sudan ndio nimeisema, Darfur na ndio Khartoum huko Sudan. Alafu kuna nchi sasa ambazo zinajulikana, hizi nchi ambazo raia wao wana nafasi ndogo sana ya kukubaliwa kama asylum seeker hapa Canada. Kwa kawaida ni nchi ambazo Canada inazitambua kama safe country of origin, yaani zinaheshimu haki za binadamu na hazina vita. Hizi nchi ndio hizi hapa: Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Ghana, Nigeria. Kwa hivyo kama umetoka Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Ghana pamoja na Nigeria, unakuja Canada na visitor visa, unasema unataka kusaidika, Unataka, hutaki kurudi nyumbani, labda una face mambo kama ya LGBTQ. Kenya wanaruhusu LGBTQ, maybe Uganda kidogo hawaruhusu LGBTQ. Kwa hivyo mwenye anaweza kuja na sababu za kuwa labda yeye ni wale watu wanafanya mapenzi ya jinsia moja, anaweza kukubalika kama atakuwa na sababu muhimu, kwa sababu Uganda kuna sheria kali, lakini Rwanda nadhani wanawakubali, Tanzania pia wanakubalika, Kenya wanakubalika. Ukikuja na sababu za kiusalama, lazima ukuwe na vidhibitisho vingi sana vya kuonyesha kama maisha yako yako hatarini, kwa sababu hizi nchi zinajulikana kama ziko very safe, ni safe country. Kwa hivyo hawawezi kukukubali. Hivyo basi, kama wewe ni mtu kutoka kwenye hizi nchi, ni bora uzingatie mipango mizuri ya kuja Canada. Aidha ukuje na kazi, upate job offer ambazo nakusaidia kuzipata, labda uje na Express Entry ambayo nakusaidia pia ndani yake kama agent, kuja kama na kupitia program ya Atlantic Immigration Program ambayo nakusaidia pia ndani yake, kuja kama kupitia program ya Provincial Nominees ama nomination provinciale ambayo pia nakusaidia ndani yake, ili uweze kupata nafasi ya kuja Canada katika njia halali. Usikubali kudanganywa. Kingine ambacho naweza kusema ni kwamba kwa wakimbizi, tulia. Kama tayari umeshapata resettlement yako, fuatilia mpango wako wa resettlement, utakuja Canada. Na kama hujapata, still unaweza kutumia njia zingine kujitafutia wewe mwenyewe resettlement kwa usaidizi. Naweza kuwasaidia pia. Kikubwa niandikie tu kupitia ile email address yetu, lakini pia ile ambayo iko kwenye, nitaiweka the same email kwenye description ya hii video, na pia kupitia WhatsApp group yetu unaweza kujiunga kwa kugusa link ambayo pia iko kwenye description na kwenye pinned comment. The first comment ambayo nimeipin iko na email address pamoja na link ya WhatsApp. Kwa hivyo jiunge na WhatsApp group yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Kama una swali niambie, niandikie kupitia comment section, nitaweza kukusaidia. Lakini nadhani nimejaribu kukufungua macho na kukuonyesha ukweli wa mambo jinsi unatakiwa kuwa. Usisite kuniandikia chochote kupitia comment section, mtu wangu wa nguvu. Kama video ambayo niliifanya nikielezea masharti ya kuja Canada kama permanent resident kupitia program zote hizi ambazo nimezitaja, nilitaja gharama yake, nikataja vigezo ambavyo unatakiwa kuvikuwa navyo ili ukuje Canada ili kupita. Unaweza kuitazama, itakuwa ina pop hapa kupitia screen ya kwako. Make sure umetazama video hiyo ili iweze kukusaidia na kukufungua akili zaidi. Wasiliana na mimi kama una vigezo, especially wale wenye elimu ya zaidi ya sekondari, yani wale ambao wako na degree, wako na bachelor degree ni grade, bachelor ni baccalaureate, wenye wako na masters ambayo ni license, ama wenyewe wako na PhD ama doctora. Kwa hivyo kama masomo yako ni ya hali ya juu kutoka sekondari, niandikie kupitia email. Lakini pia kama ungetaka nikusaidia, hata kama una sekondari yako na ungetaka nikusukume mahali, niandikie bila usisite, bora huo umekizi vigezo. Na ukumbuke, so fuatilia masharti kwenye video hii ambayo ina pop hapa kwa sasa. Uangalie masharti, uangalie kama una uwezo wa kupata hiyo pesa ambayo serikali inaomba, afu uniandikie. Usiniandikie kama hauna uwezo wa kupata pesa. Tukutane kwenye video ifuatayo. Thank you so much. Stay blessed. Peace.